Kwa Mheshimiwa Salma Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu yake mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya watumishi na mikakati ambayo ataiweka. Sasa swali langu ni kwamba je, mkakati gani wa ziada utakaouweka hasa kwa mkoa wa Lindi, kwa sababu swala la uhamaji wa watumishi ni kubwa sana?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga, ni kama ambavyo nimetoa maelezo wakati namjibu Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale, ambao wote wanatoka mkoa wa Lindi. Na kweli waheshimiwa wabunge hawa wamekuwa wakilifuatilia sana swala hili, Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mkoa wao unapata watumishi wa kutosha na watabaki. Na mkakati ambao tumeuweka Mheshimiwa Mwenyekiti ni wa kuhakikisha wale wote walioomba, chukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaeleza wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio waajiri katika maeneo haya wahakikishe hawapitishi barua za watumishi ambao hawajathibitishwa kazini. Mtumishi anatakiwa walau akae miaka 3 katika kituo chake kipya cha ajira. Kwa hiyo wafate taratibu hizi, wasipitishe barua hizi ili watumishi hawa manake wameajiriwa kwenda kutimiza upungufu ule, kujaza upungufu ule ambao upo katika maeneo hayo. Sasa wanapopitisha barua hizi ili hawa wahame, tayari wanazidisha upungufu katika maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niliona nichukue muda kulizungumzia hili hapa ndani ili wakurugenzi wetu wa halmashauri ambao ni waajiri waweze kuelewa kufuata taratibu hizi za kiutumishi.